Hello guys, welcome to my channel. My name is Sarah Brainy. Continue to subscribe guys, watch first, alafu subscribe guys, ni support. Karibu sana kwa chaneli yangu. Leo kuna dada fulani ameingia kwa inbox tuseme. Sasa kuna vitu ameniambia nikaona za maajabu sana. Kama uko Saudi Arabia, hii video ni yako, inakuhusu. Sikiza kwa makini, manake huwezi jua kesho utaangukia nyumba ya aina gani. Sikiza, sikiza kwa makini kabisa hii audio.
Nipe ushauri. We, nakwambia hata mpaka sasa hivi nimeshtuka, nimeshtuka tu ile yangu yote, yani hata sijui niseme nini ama nifanye nini. Sasa mimi wakati nilikuja kwa hii nyumba, kuna msichana. Msichana kangi kama ako sawa, lakini kuongea naonanga anaongea tu sawa. Vitu zake anafanya tu sawa, lakini ukimwangalia anakanga hayuko normal. Kwa sababu mara ya kwanza nilikuja hapo, msichana alikuwa anaweza kukula tray ya mayai peke yake in a day. Mara ya kwanza nikiwa mgeni mgeni. Alafu alikuwa anakula sana. Yaani mpaka mimi nishtuka, ai, huyu ni mtoto aina gani? Ako 11 years. Huyu ni mtoto aina gani anakula kula saa yote? Na anakula tu, anakula tu, anakula tu bila break. Ai, nikaa nashtuka. Haya, mimi hiyo nikaachana nayo. Nikasema hiyo ni shida zao. Haya, siku nyingine nikienda kwa room yake, nimesema heri niwaambie mnipatie ushauri, maana sasa venye chenye nimeona leo, nimesema sasa leo acha niongee, maana sijaiongea. Siku nyingine nikienda kwa room yake kutengeneza, nilipata huyu msichana ametoka kwa kitanda, amekaa pale chini karibu na kitanda yake, amejifunika hizo nini, hizo blanketi zao, amejifunika na amekunja miguu. Sasa nikashindwa huyu. Na amezima taa zote, hakuna hata hajaweka hata AC, hapo tu amekaa hapo katikati. Na ameinamia chini kama vile yenye mtu ana swali, lakini hakuwa na swali. Kwa sababu nilimwangalia sana nikaona huyu hakuwa na swali. Nikashtuka, nikarudi nyuma. Nikamwangalia. So wakati nilipofungua mlango hiyo wakati nilishtuka. Sikuwa natarajia nipate amekaa chini. Nilitarajia maybe nipate amelala, vitu kama hizo. Aliposikia nimeshtuka, akapanda kwa kitanda haraka. Nikirudi tena kwa room nilipata ashapanda kwa kitanda tena haraka. Sasa leo yamenitokea tena tena zangu. Mimi nilikuwa naenda kuzua, kuna tabia ya kujifungia masaa mengi sana kwa choo. So nikasema acha niende kwa room yake kutengeneza. Kwenda kwa room yake, ndugu zangu, mnajua bats? Mnajua bats sisi kama tunaziitanga uvungu ama Waswahili wanaziitanga popo. Huyu msichana nimempata anakaa kama popo. Amefungwa belt ya black kwa kiuno, ameshikanishwa na kabati na amekanyaga stool, lakini amening'inia. Miguu yake nimeona ilikuwa ni ya black, black kabisa, black ile makaa makaa. Kwa zile nduru nimepiga hii nyumba, hata mpaka majirani wameshtuka, kuna nini leo hii nyumba. Ananing'inia kama venye unaona hiyo bird ikishikilia mahali venye huwa inaning'inia. Huyu msichana alikuwa ananing'inia hivyo. Nimepiga nduru na nikamuita jina yake haraka. Eh, sasa unajua mamake alikuwa sitting room anakunywa chai. Unajua nimetoka huko mbio nikiwa nimeshtuka juu chenye nimeona, sikutarajia nione kitu kama hiyo. Eh, ananing'inia kabisa, yani kuswing, ni kama anabembea na akona belt ya black kwa kiuno, amefungiliwa hapo na mikono. Sasa nikaa nashindwa. Amefungiwa belt imeshikanishwa na hiyo kozi, kabati iko kwa ukuta, iko kwa ukuta kabisa, hakuna venye hiyo, sijui hata venye alikuwa amefunganishwa mimi. Na miguu zake nikaona ni za black kabisa. We, nimepiga nduru. Nimepiga nduru, nikarudi mbio. Unajua sasa mamake ananiuliza ni nini, nashindwa kueleza, nashindwa kumwambia. Nimetetemeka, nimeshtuka, nimeshtuka ile yangu yote. Nikabidi mamake amke mwenyewe aende kwa room. Akienda akapata msichana wake ameshapanda kwa kitanda amelala. Akaniita akaniuliza ni nini umeona? Nikamwambia mimi nimepata tu amesimama tu juu ya hii stool, ameshikilia tu kabati. Lakini nikaona mama ameniangalia, akajua huyu kushtuka ameshtuka hivi ni kama kuna kitu tofauti ameona. Sasa nyinyi wanao, ndugu zangu ni wanaivano, hebu mnipe ushauri. Maana nakwambia hata sasa mpaka sasa nimeshtuka. Nimeshtuka mpaka hiyo kitu bado iko kwa macho chenye nimeona bado mpaka sasa iko kwa macho yangu. Aki mnisaidie. Na sasa jana usiku nililetewa ndoto. Nikaona niko kwa matanga. Lakini matanga sikuwa najua ni ya nani. Lakini nikaona niko na mabeshte zangu. Sasa tukiwa kwa matanga, beshte yangu mwingine rafiki yangu sana akasema huyu Josephine anakuja tu matanga lakini hataenda mazishi, hatutaenda naye mazishi. Juu Josephine huwa akiona kitu hanyamazi, huwa anaongea. Sasa unaona hiyo ni ndoto ya jana usiku. Josephine sasa ni mwenzangu alikuja kunielezea, ah, fulani amesema wewe ukuje tu matanga lakini siku ya kwenda mazishi wewe hatutaenda na wewe, hautawekwa kwa list, hatutaenda na wewe. Nikamuuliza kwa nini, akaniambia ah, amesema juu wewe ukiona kitu haunyamazi, unaongea. So wamesema watu wakiwekwa kwa list wewe utawekwa, so wamesema wataenda na wewe. So mimi nikaona nimekasirikia huyu beshte yangu tukiwa matangani, nimemkasirikia juu ni beshte yangu sana, yani ni beshte yangu tu wa dhati. Nikaona nimemkasirikia. Sasa nikaona tumetoka kidogo, nikaona tumeenda mahali, nikapata sijaiona wanawake mimi wakichimba kaburi. Nilipata mademu wawili na wajua mabeshte zangu pia walikuwa ndani ya hiyo kaburi, wao ndio walikuwa wanachimba kaburi. So hiyo kaburi ilikuwa imetengenezwa tu vizuri huko ndani. Imechimbwa imetengenezwa tu vizuri. So nikaona hao mademu wawili ndio wanachimba hiyo kaburi. So mimi sikuelewa hiyo ndoto, niliamka nikaikemea na nikaomba. Ndio sasa nimekuja kukutana naye asubuhi. Hebu mnipe ushauri na mnisaidie tafadhali. Tafadhali naomba. Manake sina amani yake. Sina amani kabisa hapo mahali nilipo sasa hivi.
Haya wadau, huyo msichana anaomba ushauri. Wewe ungemshauri vipi kama wewe mwenyewe ungemshauri vipi? Ameingia kwa group akatuma hiyo voice, sasa anahitaji ushauri. Kama ni wewe ungemshauriaje? Wewe mtu msichana ana miaka 11 na anakula tray moja ya mayai kwa siku. Hebu piga tu hesabu yako vizuri kabisa. Msichana ako na miaka 11 na anakula tray moja ya mayai kila siku. Huyo ni mwanadamu? Huyu msichana yuko Saudi Arabia, anahitaji maombi yako. Maombi yako na yangu itamjenga. Please tuzidi kumwombea. Ukikutana na hii video share kwa mwenzako.
Tuangushe maombi, manake huyu ni mmoja amejitokeza, tujui wenye wamejifungia ni wangapi guys. Tuombeane, huku si kuzuri, huku si kwetu, huku ni kazi, lakini hii kazi inabidi tukabiliane na maombi. Iwe ukikutana na hii video tafadhali, hebu tamka kitu, manake huwezi jua huyu ni mmoja amejitokeza, huwezi jua wale wengine wako wapi. Tafadhalini, tunahitaji maombi peke yake. Ukikutana na nyumba kama hii, unaweza kufanya aje kama ni wewe? Guys, tumuombe, subscribe guys, watch first. Ukiwatch kwanza, ukisubscribe ni sawa. Kama huja watch na usubscribe, haihesabiwi hiyo subscribers guys. Kwa hivyo subscribe, like, comment, share. Tutakuja na part 2 guys. Bye.